Internal audit, naomba utuambie hizi fedha zimekwenda wapi, zilitumikaje na nani alitumia hizi fedha? Na mtu wa TASAF atueleze hizi fedha zimetokaje, zikatumiwaje na halmashauri, alafu ni nani aliidhinisha halmashauri mrudishe fedha zilizotumika visivyo, mzirudishe TASAF kwa hela za makusanyo ya ndani. Lakini lingine, namtafuta mtu anaitwa Marco Palanjo. Alikuwa ni mhudumu lakini akapewa kazi ya kukaa kwenye eneo letu lile la ushuru kule. Tulipoanza kufuatilia, akatuandikia barua ya kuacha kazi ndani ya saa 24. Huyu kabla haijafika saa 10, kabla haijafika saa 10, nataka mwenyewe aripoti kwa OCD pale Usa River kabla haijafika saa 10. Lakini pamoja na mambo yote mtakayonieleza, ninaomba kuelekeza huyu muhasibu aliyekuwepo wakati fedha hizi zinatumika visivyo, ikifika saa 10 naye akaripoti kwa OCD pale. Hawa watu wawili waripoti kwa OCD wakati tunaendelea na mchakato wa kujua hizi fedha zimetumikaje, zimetokaje, zimekwenda wapi, zimefanya nini. Na huyu Marco aliandika barua ya kuacha kazi ndani ya saa 24 wakati akijua sisi tunapekua kule madudu walioyafanya, naye saa 10 hii leo isifike awe yuko pale kwa OCD. Mama wa utawala, naomba wape taarifa. Huyu umwambie kabisa DC amekwambia usiende kuripoti Tarime kwanza. Karipoti Usa River tumalizane naye. Tukishamalizana naye sisi Arumeru ndio atakwenda wapi? Kwenye kituo chake cha kazi kipi alichopangiwa huko Tarime. Lakini kwa sasa hivi asiende kuripoti Tarime, aende akaripoti kwa OCD mpaka tumalizane naye. Mimi naomba ili tuweze kukusanya mapato lazima tuwapate wazabuni wanaokidhi vigezo na tusiwapate wazabuni wanaotoa rushwa na fedha kwa viongozi wa halmashauri na kwa baadhi ya madiwani. Tunahitaji tupate watu competent, mwenyekiti.
Katika ukaguzi huu wa robo hii ya kwanza wa mwaka wa fedha 2018/19 nilifanya ukaguzi kwa kupitia mapato na matumizi ya halmashauri. Kwa kuanzia na mradi wa TASAF tulibaini kuna kiasi cha milioni 51 katika ile akaunti kama salio anzia na ambao salio ishia kwa tarehe 30 Juni kwa mwaka wa fedha uliopita. Kulikuwa na kiasi cha milioni 51 760 409.99. Hii ikimaanisha kuna shortage au kuna pesa ambazo hazionekani zilipo kiasi cha shilingi milioni 359 332 109.15. Tulipotoa taarifa hii mheshimiwa, hatukuweza kupatiwa majibu ya fedha hizi zilitumika wapi au zilitumika vipi, na bado miradi hii ya TASAF ilikuwa bado haijakamilika na bado inaendelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nikushukuru kwa hatua uliochukua ya kuja kutuasa na kutupa maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tutazingatia maelekezo yako na ndani ya muda mfupi utapata taarifa ya hatua ambazo halmashauri imechukua. Inawezekana kwa kweli ikawa ni pamoja na kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola ili wale wote waliohusika na kama ulivyoelekeza waweze kuchukuliwa hatua stahiki.